Haya, sawa sawa. 1 2. Haya, kwa hivyo tunaendelea na ujumbe kama ilivyo kawaida. Tumekuwa tukiendelea na fundisho letu ambalo linasema ya kwamba inawezekana ukawa hai vile unavyoona uko hai, lakini ukawa katika hali mahututi katika sehemu nyingine tofauti na katika uhai wa kiroho. Uhai wa kiroho unahitajika pia kuangalia, usije ukaangalia tu uhai wa kimwili ukakosa kuangalia uhai wa kiroho. Na pia tukawa tunazungumzia maamuzi ambaye serikali inaendelea kutoa kwa siku hizi. Tunaona ni maamuzi ambayo yanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ingawa kuna magonjwa, lakini pia Mungu anafaa kuhusishwa katika janga hili ambalo ni janga la magonjwa. Na wakati ambapo watu wanapoendelea kukosa kukusanyika mahali pamoja, na tunaposema kukusanyika mahali pamoja, si lazima watu wakaribiane. Mnaweza kuwa distance kama walivyo wanavyosema, lakini muwe katika sehemu moja kwa ajili ya kukumbushana, kwa ajili ya kuhubiriwa. Na wakati ambapo mnapohubiriwa, kuna mambo kadhaa wa kadhaa utaendelea kujifundisha, utafarijiwa na pia utatiwa moyo. Na sababu yetu ya kuja hapa, ingawa pia tunaomba ya kwamba tusije tukakusanyika tukawa tumezuiliwa, pia ni vizuri, kwa sababu tunatumia vyombo ambavyo vinatoa sauti kwa bali, ni vizuri ukae katika ubali ulio kaa mahali fulani, wewe sikiliza. Tutakuwa na mafundisho moja baada ya lingine. Kama ni ubatizo, tutakuwa tunafundisha ubatizo wa kweli ni nini. Sasa leo tunataka tuweze kufundisha kwanza neno la Mungu ni nini ama lina maana gani katika maisha yako. Usije ukachukulia Biblia kama gazeti ama kama kitabu chochote ambacho wewe unapatana nacho barabarani. Lazima ujue ya kwamba Biblia ni kitabu cha thamani kwa sababu kimebeba ujumbe wa Mungu. Na watu wengi wamekuwa wenye kununua vitu vya bei kali. Unapata mtu ana gari, Biblia hana. Unapata mtu ana pikipiki, Biblia hana. Unapata mtu na simu, Biblia hana. Wala hakuna simu inaitwa Holy Phone, hakuna. Usije ukatuambia simu yako ndiyo Biblia. Ni vizuri kuingia kwa duka na kununua Biblia, ingawa Biblia nazo zimeharibiwa. Ni vizuri kuwa makini sana ile Biblia ambayo unaenda kuinunua. Lakini tunapozungumzia kuhusu neno la Mungu, ni vizuri kujua neno la Mungu liliandikwa kwa nini. Kwa hivyo wacha tuanze mada hiyo, tusije tukaangalia tukaongea ya uhuru ikachukua muda yetu ikamaliza. Wacha tuachane na uhuru na sheria zake, wacha tujaribu sasa kujifundisha neno la Mungu ni nini. Kwanza nisaidie 17 mstari wa 17 kitabu cha Yohana. Lazima mtu aelewe ya kwamba mahali kuna ukweli kuhusu Mungu ni ndani ya maandiko. Usije ukamtumainia mwanadamu kama wewe, atakudanganya. Usije ukamtumainia mchungaji wako sana, atakudanganya. Usije ukamtumainia sana nabii wako, atakudanganya. Ni vizuri utakapokuwa unamsikiliza, unaandika mafungu anaotoa kuhubiri ama kujenga hoja zake. Ukifika nyumbani, unaenda unarudia, unaangalia, hivyo alisema ni hivyo maandiko yanasema. Nitakusomea watu kama hao ndani ya Biblia, watu waliokuwa waangalifu sana. Soma andiko hiyo, inasemaje?
Inasema, uwatakase kwa ile kweli,
Hey. Uwatakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo, haya ni maombi Yesu alikuwa naomba. Ukianzia Yohana 17:1 Utaona ni maombi Yesu alikuwa anaomba, anawaombea wanafunzi wake. Alipokuwa anawaombea, katika maombi yake alisema, Mungu uwatakase katika kweli, uwatakase katika kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo kweli, na Mungu amesema wale ambao watakaotakaswa watatakaswa kwa neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu hutakasa. Kama wewe unataka utakaso ndani ya maandiko, ndani ya neno la Mungu, hapo ndiyo kuna utakaso. Lakini kuna watu ambao wanatumia neno la Mungu kujitajirisha wao, kutafuta pesa. Hao watu ni watu unafaa kuepukana nao. Lakini neno la Mungu halidanganyi. Neno la Mungu linaongea ukweli. Nisaidie 34:16 kitabu cha Isaya. Ndio Isaya alipokuwa anaongea alisema maneno yafuatayo. Alisema hivi ya kwamba kama kuna jambo ambao tunahitajika kujua kuhusu Mungu, usiulize padre, usiulize rais. Hata rais wa Kenya kwa mambo ya Mungu hajui. Hata yule mtu anafikiria ni wakili, anaenda kuwatetea watu pale kotini, kwa mambo ya Mungu hajui. Neno la Mungu ndio liko na jawabu kuhusu Mungu. Soma andiko.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana
Tafuteni katika kitabu cha Bwana.
mkasome.
Unaona, kama Uhuru Kenyatta angekuwa anamtumainia Mungu na tumevamiwa na korona na anamtegemea Mungu, angetafuta ndani ya Biblia dawa ni gani? Kwa sababu ndani ya Biblia ndiyo kuna dawa. Kwa mfano, hebu nipe Zaburi 103:1-4. Biblia Mungu anasema ako na dawa ya kila ugonjwa. Kwa nini tusimuulize Mungu ugonjwa wa korona? Wale ambaye wanatarajiwa watupee dawa kama hii shindano ambaye watu wamegoja wadungwe, wale wametengeneza ni akina Bill Gates, watu ambaye tunajua kabisa ni watu wa Illuminati, ndio wametutengenezea dawa ya korona. Kwa nini tutumie dawa ya watu wa Illuminati tukose kutumia dawa ambaye Mungu anapeana? Hebu soma, inasemaje?
Ee nafsi yangu muhimidi Bwana,
Wewe nafsi yangu umuhimidi Mungu.
naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Tupe habari. Ehe,
Ee nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
ndiyo, tupe habari.
Akusamehe maovu yako yote,
Anasamehea maovu yote.
akuponye magonjwa yako yote.
Si unaona, kumbe Mungu ako na dawa ya magonjwa yote. Kwa nini tusiende tukamuulize ugonjwa wa korona tutatibu aje? Maana madaktari wameshindwa. Sasa saa hii badala walete dawa, wanasema wako na vaksini yenye itasaidia mtu akidungwa, hata akipatana hiyo virusi hata agamia hata kufa. Lakini Biblia haijaenda ikasema hivyo. Biblia imesema ya kwamba Mungu anaponya magonjwa. Sasa sio mada, ni kusema ya kwamba Biblia inaulizwa jambo lolote unataka kujua kuhusu Mungu, unauliza Biblia, unauliza neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje kuhusu jambo fulani? Neno la Mungu linasemaje? Naomba tuendelee kuangalia ni nini ambacho kinasababisha leo tutumainie neno la Mungu. Kwa nini leo tuweke tumaini letu kwa neno la Mungu? Maana neno la Mungu ni Mungu anaongea na sisi kupitia kwa neno lake. Akina nani waliandika? Akina nani waliandika neno la Mungu? Nisaidie kitabu cha Petero wa pili, Second Petro 1 mstari wa 19 to Uendelee mpaka mstari wa 21. Utapata ya kwamba walioandika neno la Mungu ni wanadamu ambao Mungu aliwachagua akawaongoza kwa Roho wake Mtakatifu, wakatuandikia maneno ya Mungu walioongozwa na Roho wa Mungu kuandika. Kwa hivyo unaposoma Biblia, jua unazungumza na Mungu kupitia kwa neno lake aliloliandika. Soma andiko. Ehe.
Nasi tuna lile neno la unabii
Nasi tuna lile neno la unabii
lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa ing'avyo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka
mnafanya mpaka kutakapo pambazuka.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili ya kuwa
Tupe habari hapo, usikilize vizuri hapo. Mkijua ya kuwa neno hili
mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Unaona, Mungu amekataza wanadamu kutafsiri neno la Mungu. Mungu amekataza mwanadamu asije akatafsiri neno la Mungu. Neno la Mungu lijitafsiri lenyewe. Neno la Mungu lijitafsiri lenyewe. Usitafsiri neno la Mungu. Neno la Mungu linajitafsiri. Kwa hivyo unaposoma Biblia lazima uwe makini. Lazima uwe makini sana, kwa sababu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hizo vitabu mbili zinawasiliana. Hizo vitabu zote zinawasiliana. Ukisoma Mathayo, soma Isaya. Ukisoma Isaya, soma Yeremia. Ukisoma Yeremia, soma Danieli. Hapo ndio utatoka na jawabu. Si usome andiko moja alafu anze kukurupuka hata kwa sababu umesoma andiko moja. Nipe 28:10 Isaya. Lazima ujue ya kwamba neno la Mungu si Mathayo peke yake. Neno la Mungu ni kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Hapo ukitaka kujua Mungu utamjua hapo ndani. Mathayo, Marko, Luka, Ezekieli, Malaki, Isaya na kadhalika. Soma andiko.
Inasema hivi, kwa maana ni amri juu ya amri
Hey. Kumbe ni amri juu ya amri na kanuni juu ya kanuni.
na kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Hey. Kwa hivyo unaposoma neno la Mungu usibague amri, hata unataka hii utaki hii. Ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa hivyo kama unataka kufundisha somo, fundisha Biblia yote inasemaje. Maana kuna watu wanatumia andiko moja wanadanganya watu. Kwa mfano, watu wanaokula nguruwe, watu wanaokula nguruwe shida yao ni kusoma andiko moja na kujenga hoja yao hapo, hata hawajatumia andiko lingine. Kwa mfano, watu ambao wanakula nguruwe wanatoa andiko ambaye Yesu anasema ya kwamba kile kimuingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kile kinachomtoka mtu ndio kinamtia unajisi. Swali mimi nawauliza, kwa nini hamkunywagi sewage? Ama sewage inawatoka haiwaingii? Kwa sababu kwa mujibu wa andiko hiyo haitachagua kitu, imesema kila kitu kiingiacho hakikutii unajisi. Kula kinyonga tukutambue wewe ni kichwa gumu. Kula kinyonga. Kwa hivyo unaposikia andiko limesema, Yesu anasema kile kimuingiacho mtu hakimtii unajisi, lazima ujiulize Yesu anamaanisha nini? Anasema ukule kinyonga, anasema ukunywe sewage. Tena wakati Yesu anapokuwa anatoa haya maneno ilikuwa muktadha wa nini? Maana wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanakula kinyonga, wanafunzi wa Yesu hawakuwa wanakunywa sewage, walikuwa wanakula chakula bila kunawa mikono. Sasa Mafarisayo wakaanza kumwambia Yesu, kwa nini hawa wanafunzi wako wanakula bila kunawa? Yesu ndiye anawaambia, hawa chakula chenye wanakula nimetakasa. Nimetakasa chakula yote. Si ati walikuwa wanakula kinyonga, si ati kwamba walikuwa wanakula nguruwe.
Sasa tunaposoma kama nguruwe inafaa iliwe ama hailiwi, lazima tusome Biblia yote. Lazima tusome Biblia yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Tukipata kuna mtu ambaye ameandikwa ndani ya Biblia, aidha wanafunzi wa Yesu, aidha manabii wa Mungu waliokula nguruwe, tutakula bila shida, maana wamekula. Lakini kama hawajakula, wewe utakula? Umeambiwa na nani ule na ni nani aliyekula? Hebu nipe 2:20 wa Efeso. Ndio Biblia inasema lazima tuwe tunaangalia misingi ya mitume na manabii. Mitume na manabii walijenga misingi yao ya imani wapi? Sasa leo watu wanajenga misingi yao kwa kanisa. Te kanisa letu linasema, ate nabii wetu anasema, ate mchungaji wetu anasema. Wachane na mchungaji, wachane na nabii, wachane na kanisa lenu. Biblia inasemaje? Kanisa lenu likikataa Biblia si la Mungu. Mungu analikataa tena haogopi, analikataa hadharani. Soma andiko hiyo inasemaje?
2:20 kitabu cha Efeso, pumzi ya Mungu inasema, mmejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume,
Ehe, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
na Yesu Kristo mwenyewe
naye Kristo Yesu mwenyewe.
ni jiwe kuu la pembeni.
Unaona? Kwa hivyo jambo ambao unataka ulifundishe, jambo ambao unahitajika uliamini na ulifanye, lazima ujiulize, manabii walifanya, manabii waliamini. Si kukurupuka maneno kwa sababu kanisa yenu ilianzisha, si kuanza kufundisha watu kwa sababu ni jambo la kanisa yenu. Hapana, Biblia imeandikwa ili tuongoze. Biblia inasemaje? Ndio unaona hata Yesu akiwa hapa duniani hakukurupuka maneno. Yesu alikuwa anasema maandiko inasema. Nipe 4:10 Mathayo, kama sio hivyo. Mathayo 4:10. Wacha tuone kama sio hivyo. Yesu alikuwa anarudi kwenye maandiko, hata alimshinda shetani kwa maandiko. Kwa hivyo maandiko ndiyo silaha yako kwenye imani unayoamini. Unaweza kurudi kwa maandiko ukaprufu imani yako. Kama Wakatoliki. Wakatoliki leo tukiwaambia watupe andiko moja, watu walitoka michoko ya Yesu, watatoa wapi kama si waanze fujo? Tukiwaambia watoe andiko moja, mtu alibatizwa kwa maji ya kunyunyizia kichwa, isipokuwa waanze fujo, watatoa wapi maandiko kama haya? Maana ni imani wametunga wao, sio imani inapatikana ndani ya Biblia. Kwa hivyo Biblia imeandikwa ili mafundisho ya uongo yakishakuja duniani ujue kutofautisha. Hii ni ya kweli, Biblia inakubali. Hii ni ya uongo, Biblia inakataa. Hiyo ndio maana ya Biblia. Soma andiko hilo.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani,
Ndio Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Unaona, Yesu anamwambia Shetani, nenda zako kwa maana imeandikwa. Kwa hivyo Yesu alimshinda Shetani kwa imeandikwa. Kwa imeandikwa. Saa hii Wakristo wanatoa wimbo, wanaanza kuimba kwa sababu ya mateke, mateke ndio tuko hai. Andiko gani linasema kwa sababu ya mateke tuko hai? Kama si porojo. Na wewe hiyo wimbo ya porojo unaimba wimbo ambaye haina mahali popote imetolewa ndani ya Biblia. Ndio unaona kuna nyimbo zenye watu wanaimba zile ambazo hazijatolewa kwenye maandiko. Mungu anasema ni kelele. Kelele. Amosi 5:23. Huyu amelala. 5:23. Mnataka kuuliza maswali? Sasa hawa watu wamekuja kuuliza maswali, tutawapea. Soma tu andiko niwapee nafasi. Bora mkue hamuko walevi. Ukiwa mlevi uongee mambo mbili mbili tatu yenye ingii kwa akili, unakaa kando. Soma andiko.
Hawako peke yao.
Wacha tuangalie hata kama wamekunywa, tuone kama wamekunywa kile ambaye kinaweza muelimisha. Soma andiko.
Kitabu cha Amosi
Hata walevi wako na maandiko yao. Wanasemaga Yesu alitengeneza pombe.
Leo mtoe andiko kama hiyo kwa Biblia, kunyeshe mvua ya makunguru. Soma andiko.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Unaona kuna nyimbo ambazo Mungu anaita kelele kwa sababu zimetungwa nje ya maandiko, zimetungwa mahali ambapo hakuna maandiko. Wacha niwasikilize nisije nikawa assume na kumbe walikuwa waokoke leo. Haya, anzia na mzee.
Wewe soma.
Na usipige kelele wewe bwana.
Amos Nyondo.
Haya, mpe mic ama nikupe andiko.
Wewe soma.
Chukua microphone mzee. Mic ni yako. Kaa kwa kiti tu. Si lazima usimame. Habari yako? Tumia microphone kwa mdomo, si kwa sikio.
Soma ya.
Habari yako?
Jina yangu ni Shadrack Njoroge.
Wewe unaitwa Njoroge? Mimi naitwa Ndasha. Uko na swali gani?
Mtu aliyemjua Mungu na akamkubali.
Na akamkubali. Kwa hivyo wewe umemjua Mungu na ukamkubali. Mungu akubariki. Swali yako?
Swali ni kuna nyakati ya mwisho.
Kuna nyakati za mwisho. Ziko nyakati za mwisho. Mpe usikie.
Biblia inasema namna gani?
Hebu mpe tuulize Biblia inasemaje? Nipe kitabu kinaitwa 3:1, kitabu cha Timotheo wa pili. Biblia inasemaje kuhusu nyakati za mwisho? Si ndivyo ameuliza? Haya, Timotheo wa pili 3:1, soma.
Timotheo wa pili 3:1 inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa
Inasemaje? Mzee, ufahamu neno hili ya kuwa nyakati za nini?
siku za mwisho
Ndio hizo zinatajwa hapo. Nini kitaendelea?
kutakuweko nyakati za hatari.
Kutakuwa wakati wa corona, si nyakati za hatari.
Naam.
Kitu kingine,
Ana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
watu watakuwa nyakati za mwisho, watu watakuwa wanajipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha,
watakuwa wanapenda pesa,
wenye kujisifu, wenye kiburi,
watakuwa wenye kujisifu, tena wenye kiburi,
wenye kutukana,
watakuwa wenye kutukana,
wasiotii wazazi wao,
watakuwa hawatii wazazi wao, wasiokuwa na shukurani, wasio safi,
wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao,
wasiopenda hata watu wa kwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
hawataki kufanya suluhu, watakuwa wasingiziaji, wasiojizuia,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema,
watakuwa watu wakali, wasiopenda mema, watakuwa wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna.
wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Mpe maiki. Ndio hizo nyakati za mwisho. Una swali lingine?
What? Iko mtu
Una swali lingine?
Alo,
Aha.
nimekwambia jina yangu,
Ni umeniuliza swali nimekujibu na andiko. Nyakati za mwisho kutakuwa na hayo mambo.
sasa
Umeridhika?
hiyo nimekubali.
wewe iko shida hapa sasa.
Una swali lingine?
Umekubali kuna mbingu mbinguni?
Kama kuna mbingu mbinguni, mpe huyo. 3:20 wa Filipi. Kwanza hapa hata si kwetu, kwetu ni mbinguni.
Wewe mimi naona swali moja.
3:20 wa Filipi
Mimi naona wacha
Inasema hivi kitabu cha Wafilipi 3:20, pumzi ya Mungu inasema,
inasemaje? Anauliza, ninakubali kuna mbingu, kuna huko mbinguni.
kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni.
Uko wapi? Mpe maiki. Kumbe wenyeji wetu uko wapi?
Wako mbinguni.
Basi kwa hivyo naamini kuna mbinguni. Swali lingine?
sasa ngoja nikule
Umeridhika? Maiki ni yako, mimi nikuulize swali.
ama what this what
Chukua maiki. Umebatizwa?
Kabisa.
Umebatizwa kanisa gani?
Ile nasomaga
wacha nikule swali.
Ile unasomaga inaitwaje?
PCA.
What is
PCA. Yesu alifungua PCA?
Sijui.
Hujui? Na ukijua leo PCA si kanisa la Mungu, utatoka?
wewe ngoja huyu mtu
Sitatoka
Utakaa tu hata kama si ya Mungu.
sababu ukinipatia sababu
Utatoka. Haya, mpe nikupe sababu.
we Saul
14:12 Ufunuo. Hiyo ndio sababu PCA haiwezi kuwa kanisa la Mungu na haitakuwa.
wewe
Uko toka haraka iwezekanavyo kabla Yesu hajakuja ule nyundo. 14:12 Ufunuo wa Yohana.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Watu watakatifu wanajulikana hivi. Endelea.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Hao na mpe maiki.
Maiki ni yako mzee, chukua.
Hero.
Biblia imesema kanisa la Mungu, watu watakatifu wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
I know you are.
Kwani kanisa hiyo haikuwa na kanuni ya Mungu?
Hiyo PCEA inakataa amri ya Mungu. Nikuonyeshe.
Sababu
Mpe huyo nikuonyeshe Kutoka 28. Amri ambaye PCEA wanakataa ni amri ya 4.
Easy.
Tena wanafundisha kubatiza watu na maji kidogo. Badala wabatize watu wanafanyia watu irrigation. Wewe unasema ulibatizwa na ulifanyiwa irrigation. Maana mwalimu wa agriculture alituambia kunyunyizia maji inaitwa irrigation, si ubatizo. Sasa PCEA badala wabatize watu wanawafanyia irrigation. Soma andiko.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Hiyo ni amri ya 4. Inasema uikumbuke siku ya Sabato uitakase,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
fanya utende, lakini mpe hiyo amri. PCEA wamekataa. Badala wafuate Sabato ya Mungu ambaye ni Jumamosi, wanafuata Sabato badia ambaye ni Sadi. Unajua hivyo?
sasa mimi nilibatizwa na nimeshukuru kufika hapa.
Hey. Kidogo kabla ya kubatizwa. Kwanza ulibatizwaje? Kwa maji mengi kidogo?
Maji kidogo kawaida yetu.
Maji kidogo. Hebu mpe huyo. Mpe huyo nikusomee. Huwezi ingia mbinguni na hiyo ubatizo mzee. Unaona katika uzee wako huo, chunga sana usije ukaenda kaburini bila kubatizwa ubatizo wa kweli. PCEA walikudanganya. 10:38 39 Marko.
I know.
Na inasema hivi, kitabu cha Marko,
Inasemaje? 10:38 hadi 39.
pumzi ya Mungu inasema, Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Hey. Yesu akawaambia hamjui mnaloliomba.
Mwaweza kukinywa kikombe ninywacho mimi, na ubatizo au ubatizo nibatizwao mimi?
Aha. Ehe.
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia twaweza.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Twende. Mpe maiki. Mzee, Yesu alisema vile alibatizwa na sisi tubatizwe hivyo, si ndio?
Aje.
Mpe huyo 3:16 Mathayo. Yesu alibatizwaje? Yesu hakunyunyiziwa maji. Mathayo 3:16 inasemaje?
Na inasema hivi, kitabu cha Mathayo 3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Mara mpe. Kumbe Yesu alikuwa ndani ya maji. Alipomaliziwa kubatizwa ndio akatoka ndani ya maji. Kwa hivyo Yesu alibatizwa ndani ya maji mengi. Kwa hivyo wewe ukibatizwa kama Yesu, unabatizwa na maji.
Halo.
Ukibatizwa kama Yesu, unabatizwa na maji.
Leo wote nimekubali
Kwa hivyo haukubatizwa kama nani?
kama Yesu.
Kwa hivyo unahitajika ubatizwe kama nani?
Kama Yesu.
Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, Mungu akubariki. Pea huyu mwingine mwenye kofia. Maiki yako. Haya, tuendelee basi. Sasa mada yetu ilikuwa neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo ndiyo Biblia, hajaridhika bado. Haya, mpe maiki. Una swali lingine? Uliza.
Hii nauliza swali moja.
Uliza.
Maandiko ya Biblia yanasema lazima tuombe ufalme wa Mungu. Ubatizo haukuingizwa hapo.
Haukuingizwa. Nani alikwambia? Mpe nikuonyeshe.
Yohana katika maandiko alikuwa mtu wa kawaida,
Ndio.
akaenda huko bogani, alikuwa analishwa
Ehe. Ehe.
na uki,
Asali.
asali na matunda, lakini alifanya vitu muhimu hapa duniani, si hapa kwetu.
Ehe. Na matunda ndio. Kabisa. Sasa hoja yako gani? Swali yako gani sasa?
Swali yako ni kwanza, mbinguni mtu akitaka kwenda atafanya namna gani? Si ubatizo.
Mpe nikuonyeshe. 3:3 hadi 5 Yohana. Huwezi kwenda mbinguni kama hujabatizwa. Sikia hapo. Kama ulikuwa hujui, ujue leo. Usifikiri mbinguni kuna edo tu, lazima ubatizwe na Roho na maji.
ndio uende mbinguni. Sikia, soma andiko.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu, si mimi nasema, ni Yesu alisema. Akajibu akawaambia,
amini amini nakwambia,
amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Unasikia mzee? Usipozaliwa mara ya pili, ukiwa hivyo wewe, ukiwa hivyo mzee, lazima uzaliwe mara ya pili. Usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Ehe.
Nikodemo akamwambia, wawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Kumbe hata huyo Nikodemo alikuwa mzee kama wewe. Anauliza, ninawezaje kuzaliwa mara ya pili nikiwa mzee? Ehe.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Sasa anauliza, nitarudi ndani ya nyumba, ndani ya tumbo ya mama yangu tena nizaliwe tena?
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Ehe. Amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji
mtu asipozaliwa kwa maji.
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hey, mpe mzee. Umesikia hiyo?
Mimi nimebatizwa,
Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa nani?
mimi nimebatizwa
Ulibatizwa na maji mengi ama maji kidogo?
na nimemwamini Mungu
Jibu swali. Umebatizwa kwa maji kidogo ama maji mengi?
kidogo.
Na maji kidogo ilikuzaaje?
Nakwambia nimemwamini Mungu
Sijakataa, ninauliza ulibatizwa kwa maji mengi ama maji kidogo? Ukasema kidogo.
kidogo.
Swali la pili, maji kidogo inaweza kuzaa wewe? Maji kidogo inaweza ikakuzaa?
Kama kulingana na maandiko haiwezi kunizaa.
Maana mtoto ambaye anazaliwa, chukua microphone ni yako tu bado. Mtoto ambaye anazaliwa anakuwa ndani ya tumbo, si ndio? Kwa hivyo mtu ambaye anazaliwa na maji anakuwa ndani ya nini?
Ya roho.
Ndani ya maji, si roho. Maji, kama maji na kuzaa, lazima uwe ndani ya maji, sawa eh? Kwa hivyo ubatizo wa kweli unazamishwa ndani ya maji, unazamishwa ndani ya maji, ndiyo maji ya kuzae. Tena unabatizwa kwa Roho, Roho anakuzaa na maji inakuzaa, ndiyo sasa utaingia mbinguni. Umeelewa?
There's no police.
Umeelewa?
Sasa hapo nimeelewa mimi ni Mkristo.
My friend,
Mkristo aje na hujabatizwa kwa maji mengi, Ukristo wako ulitoa wapi?
Sasa ungekubali niseme vile nilibatizwa?
Si umeniambia maji kidogo ambayo haipatikani kwa Biblia.
Sasa nitabatizwa lini? Swali ni hiyo.
Ukiamini saa hii tunapaga siku yako ya kubatizwa. Umeamini? Umeamini tukupagie siku yako ya kubatizwa na maji mengi?
Kawaida nimekubali.
Kwa hivyo tukupagie siku ya kubatizwa kwa maji mengi, sawa? Haya, Mungu akubariki, tutakupangia. Haya, kwa hivyo huyo mzee ako genuine. Yeye anataka ukweli na ameupata, na hiyo ndio kazi imetuleta hapa, si kitu kingine.
that one.
Sasa tunasema Biblia ndio inaweza ikakosoa imani na ikatetea imani. Kama imani yenu iko na kitu ambacho inafanya kinyume na Biblia, Biblia itakosoa imani yenu, maana mnaamini kitu ambacho hakijaandikwa. Na Biblia ikiandikwa, iliandikwa ndio wewe ukiamini unauliza imeandikwa wapi, sio kuaminishwa tu. Kama leo mnaamini mtu akifa anaenda mbinguni, imeandikwa wapi hiyo? Mtu akifa anaenda mbinguni, atimuweke mahali pema peponi, imeandikwa wapi hiyo? Andiko kama hilo kwa Biblia hakuna, ati mtu akifa anaenda mbinguni. Sasa kama mtu akifa anaenda mbinguni, Yesu atakuja kuvuvua nani? Na wote wako mbinguni. Ni imani za ajabu ajabu, imani ambazo watu wametudukizwa zenye hazina maana, za uongo. Kwa hivyo ili uwe na imani ya kweli, lazima uamini ya kwamba Biblia imeandika. 15:4 kitabu cha Warumi. 15:4 kitabu cha Warumi. Hauwezi ukawa na imani yenye inaenda kinyume na Biblia na unadai uko na imani ya kweli. Imani uko nayo lakini ya uongo. Lakini kama uko na imani Yenye imeandikwa kwenye Biblia. Ukiulizwa swali, andiko ndio hii. Kwa nini naamini hivi? Imeandikwa hapa. Kwa nini naamini hivi? Imeandikwa hapa. Hiyo inaitwa imani ya kweli. Soma andiko.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
ili kwa saburi na faraja ya maandiko
ili kwa saburi na faraja ya maandiko.
tupate kuwa na tumaini.
Hauwezi kuwa na tumaini wakati umeamini vitu ambavyo havijaandikwa. Unatoa tumaini hilo wapi? Maana tumaini la kweli linatoka kwenye maandiko, ambaye maandiko hayo lazima uyasome, lazima uyajue. Maana Yesu anasema watu watapotea kwa kukosa kujua maandiko. 22:29 Mathayo. Ukitaka kupotea wewe, anza kuaminishwa vitu za ajabu ajabu zenye hazina maandiko, zenye hakuna mahali zimeandikwa, na wewe unaendelea kukubali, utaangamia. Utaangamia. Lazima imani yako itoke ndani ya maandiko. Soma andiko. Ehe.
Inasema hivi,
Inasemaje?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
mwapotea kwa kuwa hamjui nini?
Maandiko.
Unaona, kama mtu hajui maandiko atapotea kwa sababu hajui. Lakini kama ungejua maandiko ungeweza kutetea imani yako, kwa sababu unatetea imani kwa sababu imeandikwa. Lakini wakati imani itakapokuja yenye inaenda kinyume na maandiko, unakataa. Unasema imani hii naikataa sababu maandiko haikubali. Doctrine za uongo zenye zinaingizwa kanisani sasa, utazijuaje ni za uongo? Utakaposoma kwenye Biblia uone ya kwamba hazipo, kataa, ni za uongo, zimeingizwa tu. Na kutolewa kwa kanisa si kukosa kwenda kwa hizi nyumba hizi. Usifikirie hata hiyo ndio unatolewa kwa kanisa. Kutolewa kwa kanisa ni kuaminishwa uongo, maana kanisa linaunganishwa watu wawili ama watatu wenye wamekubali kweli. Hao ndio wanatengeneza church, sio nyumba ya ghorofa, sio nyumba imejengwa na matofali. Mnaweza kaa huko na viti, hata mnunue viti ya ghorofa, lakini mnakubali doctrine za uongo. Hiyo kanisa haitambuliki na Mungu. Kanisa yenye inatambulika na Mungu ni kanisa yenye inasimama na kweli na kweli peke yake. Wako tayari hata kufa kwa sababu ya imani yao. Wako tayari kutetea imani yao moja kwa moja. Hawana uoga kwa sababu wao wanaamini Mungu ako pamoja nao. Soma andiko hilo. Ana swali? Haya, mpe maiki. Habari yako?
Unasemaje?
Mzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Niulize
Amina. Mimi naitwa Francis Dash. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa ndugu Thomas Mutuku.
Thomas Mutuku.
Ndio.
Karibu sana Thomas. Swali yako gani?
Swali langu sana sana liko kwenye swala la Jumamosi, na kabla sijauliza hilo swali, nataka tujenge hoja kwanza.
Ehe. Sawa kabisa, inakubalika.
Kwenye Biblia kuna mnara wa Babeli
Naam.
ambao walijenga watu wakitaka kwenda mbinguni,
Kabisa.
lakini Mungu akaleta confusion ndani ya wale watu
Kabisa.
ili wasijenge ule mnara na lengo la kwenda mbinguni.
Kabisa.
Kila mtu akawa na lugha yake. Ndivyo inavyosema Biblia, ama ni mawazo yangu?
Biblia inasema hivyo.
Na ndo maana leo kuna makabila mengi ikiwemo Wakikuyu, Wakamba, Wakisii, Wazungu.
Ehe.
Biblia inatuambia kwamba tunatakiwa tuitakase Sabato.
Ndiyo.
Tena inatuambia kwamba ni sherehe tunatakiwa tuisherekee, ni sikukuu ya Mungu ya kupigwa mbiu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni lazima kila mtu Achukue jukumu la kufanya ibada siku ya Sabato.
Ndiyo.
Kule
Je, ni wapi inaposema kwamba Sabato ni Jumamosi?
Ni wapi inasema Sabato ni Jumamosi?
Ndio.
Kwa hivyo wewe Sabato unakubali iko, Mungu alipeana na akapea wanadamu.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini swali, wapi imeandikwa ni Jumamosi?
Ndio.
Mpe huyo.
there's no
Nisaidie Luka 23:54 hadi 55. Sabato ni Jumamosi na haipingiki. Wale wanaenda kanisa Jumapili wanaenda sabato ya uongo, na kama ni ya kweli wakanyage hapo, waitoe kwa Biblia.
wewe soma
Hiyo ni sabato yenye kwa Biblia hakuna, ni ya kutungwa na watu.
wewe
Na kama watu wa Jumapili mnanisikia, muje hapa mtoe andiko moja, Mungu alitakasa Jumamosi, Jumapili iwe siku ya sabato. Hakuna, ilitungwa na watu. Soma andiko hiyo. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Sabato ni Jumamosi, na ninaomba usikie nitakavyopita kwenye mapito hayo, wewe kuja pita ama uvunje hiyo. Soma andiko.
Mtu huyu alikwenda kwa Pilato
Huyu ni mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea. Alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani,
Huyu mtu aliutoa mwili wa Yesu akaufunga sanda ya kitani, alafu akafanyaje?
akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa mwambani,
Akauweka katika kaburi ambalo lilikuwa limechongwa mabani.
ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Twende.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Na siku ile, mpe kwanza maiki hapo. Sijui hawa watu wanafanya nini kwa gari wakati vitu vimekaa tu hapo peke yake. Hey, inasema hivi ya kwamba huyo mtu alikwenda kwa Pilato akachukua mwili wa Yesu, na hiyo siku ilikuwa ni siku ya maandalio. Yesu alipelekwa kaburini siku ya maandalio. Ukumbuke ni Sabato tunatafuta. Siku ya Sabato ni Jumamosi ama si Jumamosi? Mpe maiki kwanza. Ndugu yangu, unawezekana unajua siku ya maandalio ni Friday ama nikusaidie bado? Maana inawezekana katika elimu yako unajua Yesu alikufa Friday, siku ya maandalio, ama nitafute ushahidi.
Unanirudisha nyuma sana.
Mimi naomba kwanza, mimi nakutafuta maana unataka siku ya Sabato ni Jumamosi, si hivyo?
Nataka uniambie ni Jumamosi, imeandikwa ni Jumamosi.
Hey, sasa hiyo ndio njia yangu ya kujibu swali. Sasa wewe kubali tuende vizuri, utajua. Sasa mimi naomba unielezee siku hii Yesu ambaye alikufa, ambaye imeitwa maandalio na Biblia, unajua ni Friday? Unajua ukinirahisishia kazi, kama unajua useme unajua, sitaenda kwenye naenda, tutaenda sasa mbele kwenye jibu.
sasa
Unajua ya kwamba Yesu alikufa Friday? Wakristo wanasema Good Friday, siku yenye Yesu alikufa.
Kwa sababu gani nimekuambia unanirudisha nyuma?
Hey.
Ni kwa sababu bado kwenye Biblia inatuambia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
watu wakae nyumbani. Sasa there's no
Tutaenda.
Ndio, kwa hiyo usiniulize Friday, niambie ni siku ya ngapi.
Mimi nitakutolea ni Friday.
Nitolee.
Friday ayampe huyo. Chukua Biblia tafsiri ya Good News.
watoka
Vitabu unaona hamna.
wena kuliza
Anasema hii tu.
Anasema hii tu. Sasa huyo ni mtu ambaye hataki elimu. Ukiona mtu akusema ni hii tu, huyo hakuna elimu anataka. Sasa hii tu wewe ndio ulileta hapo. Hii tu.
Wacha niongee.
Kidogo.
Naomba niongee.
Mimi kidogo tu utaongea.
Hatubishani.
Naomba kidogo tu.
Tunasaidiana.
Kidogo tu.
Naomba niongee.
Kwa nini umelazimisha?
Naomba niongee.
Naomba hivi kidogo, hebu mpe huyu maiki kwanza. Naomba mimi nitoe kwanza siku ya Friday ni maandalio, alafu nikupe maiki. Sasa nikikupa maiki uongee hata ukitaka dakika 10. Kwa hiyo sitakuharakisha. Hilo hilo andiko hilo hilo Luka 24 mstari wa 54 isome.
there's no shortcut.
Isome hapo. Kama ni elimu basi hiyo inaku, unajua Mungu aliweka siku 1 2 3 4. Alafu baada ya kuweka siku 1 2 3 4, hizi siku zikapewa majina. Unaona, ile ambayo ni siku ya kwanza ikapewa jina lake, ya pili ikapewa jina lake. Haya, soma.
Inasema hivi
Hey.
kitabu cha maandalio vile vile
Hey, Luka 23:54.
Kando
Inasemaje?
Inasema
Inasemaje?
52.
23 54.
54 inasema hivi.
Inasemaje?
54, pumzi ya Mungu inasema this was done late on Friday afternoon.
Ilifanyika lini?
Friday afternoon. The day of preparation for the Sabbath.
Four. I am the mic. Sasa hiyo ni Biblia bado. Hiyo ni Biblia bado. Mpe mic.
Anasema turudie, akili zake zilikuwa pale.
Okay. Haya, rudia basi.
Inasema this was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath.
Haya, mpe mic. Ati nasemaje?
Hii ni tafsiri ya Good News.
Hata si good news hiyo.
Now,
Hata si good news hiyo. Hiyo ni nyingine.
but
Ziko nyingi zinasema hivyo, si moja.
Sawa, inasema Friday.
Kwa hivyo Friday ndio inaitwa the day of preparation.
lakini
Unaona eh? Alafu watu wajaribu kukaa baribari. Wewe ujaribu kukaa baribari na mwenzako. Msikusanyike hapo. Kila mtu akae bali na mwenzake. Maana si ati ya kwamba kumekatazwa kuhubiri. Kile ambacho kimekatazwa ni watu kukaa pamoja. Usikusanyike. Kuhubiri tunakubaliwa tuhubiri, lakini hii kiwanja ni kubwa. Kaa bali na mwenzako. Kaa bali na mwenzako kabisa. Msikae na mtu avae barakoa. Kila mtu avae barakoa yake na kila mtu akae bali na mwenzake. Jaribu kuweka distance kidogo.
all right. Wewe no these are the things. Yeah. You have said to me. No. No. You have good. No. No. Glory be. No. Yeah. And they are the things. Yeah. They have said to me things. Yeah. They have
Aya, mimi naona hawa watu wa kuongoza watu wamegeuka wakafuata sheria ambazo si za Mungu waisuru. Lakini Mungu mtapatana na yeye, msifikirie mtakuwa mnapita kwa hewa. Sasa naomba tumalizie tu. Hii ni kiwanja kubwa yenye watu wanakaa baribari. Tena wanasema funga. Ha? Funga. Tutafunga tu kwa sababu una mamlaka, lakini naye Mungu naye ana mamlaka juu yako. Wewe funga tu. Wewe ni mwanadamu umeumbwa na Mungu. Hii ni kazi ya Mungu inaendelea hapa na wewe unasema funga. Ambapo unaona tu hakuna watu wamekusanyika. Unajua kama hata sisi tunajua kumekatazwa watu kukusanya watu. Si ati ya kwamba hatujui, lakini hii kiwanja ni kubwa. Maana Uhuru hajasema watu wasihubiriwe. Na hakuna mahali Uhuru amesema watu wasiweke mkutano wa kuhubiri, hakuna. Kitu ambacho Uhuru amesema ni watu wasikusanyike, hiyo tu. Unaona, na saa hii tuko kwenye kiwanja ambaye watu hawajakusanyika. Lakini kwa sababu mamlaka hata pengine unatumia tu, wewe tumia tu mamlaka hiyo, lakini si mamlaka ambayo umetumia haki, umetumia tu kunyanyaza kazi ya Mungu. Maana watu hapa hata wako bali, hata isipokuwa ni hii swali tu imeulizwa hapa, ungeona watu hapo, watu wangesikia wakiwa bali. Ndio naona tumeweka vitu zetu ziweze kukaa bali. Kwa hivyo nafikiria kwamba tutamalizia hiyo swali, tuvuke hata masaa yetu inaisha. Mahali ya kuhubiri iko kwingi, si hapa Molo peke yake. Haya, malizia hiyo swali, tuende sehemu nyingine. Yesu anasema wakikufukuza mji huu, enda mwingine, hautamaliza miji yote Yesu kama hajarudi.
Kung'uta mavumbi.
Haya. Hey.
Amen.
Naam ndugu yangu.
Tafsiri za Biblia ni nyingi, na kuanza kujenga hoja yangu nilianza kuijenga wakati niliposema mnara wa Babeli ulipovunjwa na kila mtu akapewa lugha yake.
Ndio. Na ufupishe ndio tufunge.
Wewe kama ndugu yangu, nafikiri ni Mkikuyu, siku ya kwanza ya juma katika Wakikuyu ni siku gani?
Mimi kulingana na kile ambaye nimelelewa kando na Mungu tunasemaga madi.
Ndio.
Unaona eh? Tukaga muthenya wa mbere tunahesabu madi eh?
Ndio. Ndio.
Lakini nilipojua Biblia nikajua siku ya kwanza ni Sunday kwa mujibu wa Biblia.
Okay. Kwa mujibu si wa Biblia, wa kalenda ya Kirumi.
Biblia.
Kwa mujibu
Mimi Biblia iko hapo nitasoma.
tulikuwa tunasoma Biblia na ukatafuta tafsiri ambayo itakujana na lile ambalo unaloliamini.
Unajua nini brother?
Sitaki tubishane, wacha nimalizie.
Naam.
Wacha nimalizie. Wewe siku ya Jumapili sisi Wakamba tunaita ya kwamba ni wachumwa, yani siku ya kanisa, siku ya Sabato. Mimi kwa jinsi nilivyoumbwa na Mungu na akanileta hapa duniani kupitia kwa kabila hili la Wakamba, ninaamini ya kwamba siku ya saba ambayo nimepewa kama Sabato, siku ya Jumapili ni sawa.
Nipe andiko.
Paulo anasema katika andiko, tusije tukahukumiana kwa sababu ya siku. Ukiamua wewe siku ya leo, kusanyiko likiamua kwamba hata siku ya Ijumaa ni sabato yao, wana haki mbele ya Mungu.
Nipe andiko. Hiyo ni maneno yako sasa. Nipe andiko watu wakiamua siku yao inakuwa ni ya Mungu. Toa.
Sijakariri sana Biblia, lakini najua Paulo alisema.
Amesema mtu anatafuta tu siku yake inakuwa ya Sabato.
Hapana.
Mpe nimuulize Paulo. Paulo,
Wewe umekariri sana Biblia. Hichi ninachozungumza kwamba Paulo amesema tusihukumiane juu ya siku. Unajua ilipo?
nipe andiko kama hilo. Hakuna. Paulo anazungumzia, anasema mtu ambaye ana chakula usimhukumu, mwenye ako na kinywaji usimhukumu, mwenye ana mwandamo wa mwezi usimhukumu, mwenye ana sabato usimhukumu.
Ndio.
Hakuna mahali amesema ati mtu asihukumiwe kwa sabato. Toa kama iko. Ile iko hapa ni Wakolosai 2:16 na isemi hivyo unasema.
Sawa. Inasemaje?
Si nimekuambia vile nasema mpe isomo.
Andiko linasema
Wale wanasoma ni wao wanasoma vibaya, wanatafsiri vibaya. Maana haisemi sabato peke yake, inasema kinywaji, chakula, mwandamo wa mwezi, sikukuu, sabato, mambo matano. Unaona eh? Haya, malizia hapo. Hata masaa yetu imefika ya kumalizia, alafu tuondoke. Ehe.
Wakolosai 2:16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Au ehe. Tuende. Haya, mpe. Mambo ngapi?
ndio, pamoja na Sabato.
5. Ikaanzia mtu asikuhukumu kwa kinywaji. Kwa hivyo ukiwa na kinywaji usifanyeje?
Usihukumiwe.
Ukiwa na chakula usifanyeje?
Usihukumiwe.
Ukiwa na mwandamo wa mwezi usifanyeje?
Usihukumiwe.
Ukiwa na sabato usifanyeje?
Usihukumiwe.
Sasa wewe mbona unasema walio hawana?
Nimesema
Kwa nini wewe unataka wale hawana wasihukumiwe wakati andiko linasema wale wanayo?
wako nayo
Hey, wana sabato.
kama wanaingia Jumapili kufanya ibada na kwao ni siku ya Sabato.
Nipe andiko hiyo. Nipe andiko Jumapili siku ya Sabato. Nipe.
Hakuna hata mahali kuna andiko linasema kwamba Jumamosi ni siku ya Sabato. Japo utafute tafsiri za wale walio wao kwao wanajua kwamba Jumamosi ndiyo siku ya saba.
Hebu mpe huyo microphone.
Na hao waliotafsiri, wacha niseme, wale waliotafsiri hiyo Biblia wakaweka hiyo siku ya Jumamosi kuwa ni Sabato, wakijua kwamba wewe Mkikuyu na mimi Mkamba, siku ya Jumapili kwetu ni siku ya saba. Tafsiri ya Kikamba wataiweka kwamba siku ya Jumapili ndiyo Sabato.
Haya, mpe. Sasa Wakamba ni Mungu. Kwa nini unakataa hawa wametafsiri Biblia unataka ya Wakamba? Biblia, hebu soma hiyo Biblia. Mpe kwanza mic.
Mpe andiko. Ushampa andiko?
Sasa nitampa andikoji na microphone unayo.
Wewe umesema Mkamba ni Mungu.
Atasoma na nini? Sumpe.
Mkamba sio Mungu.
Si ndio? Sasa tuna kidogo.
Pana Mungu na ndo mwenye kuchagua kuwe na makabila tofauti.
Hebu mpe huyu. Kabila yenye imechaguliwa na Mungu na wale wametafsiri Biblia ndio tumewasoma hapo. Na kwa sababu tumewasoma, naomba urudie.
Hiyo Luka 23:54 ni andiko langu la mwisho. Kama utakubali sawa, ukikataa sawa baba. Si lazima ukubali. Soma hiyo.
Inasema hivi Luka 23 ya Kiingereza anasema hivi
Hiyo ya Kiingereza. Kama saa hii Biblia zenye unatumia unanunulia mtoto wako shuleni ni Biblia ya Good News. Tena unaenda unanunua kwa duka unamletea, anaenda nayo shule, tena unaikataa. Soma andiko.
This was done late on Friday afternoon,
Na Wakristo wote wanakubali Good Friday Yesu alikufa.
the day of preparation for the Sabbath.
Unaona, ilikuwa Friday na ni siku ya kuandaa Sabato inaingia. Kwa hivyo ukiwa Sabato Friday, ikiwa Friday Sabato inaingia. Sabato ikiisha inapambazuka siku gani? 28:1 Mathayo. Aya ya mwisho, tuombe, tuombee Moro, alafu tuende sehemu zingine. Pole sana. Ni vizuri kukaa karibu na mwanaume. Kama ungekuwa peke yako hapo ungeona maneno. Soma andiko.
Inasema hivi 28
Inasemaje? 28:1 Mathayo.
na inasema
Inasemaje?
early on Sunday morning,
Ale on Sunday 28:1 Mathayo.
ndio hiyo
Kiswahili, soma Kiswahili.
siku ya kwanza ya juma.
28:1 Mathayo.
Inasema hivi 28:1 kitabu kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili inasemaje?
Kwa Kiswahili inasema hata sabato ilipokwisha
Hata Sabato ilipokwisha.
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Kwa hivyo tunatoka Friday tunaingia Sabato, tunatoka Sabato tunaingia siku ya kwanza ya juma ambaye ni Sunday. Kamusi inasemaje? Kamusi yenyewe
Kamusi inasema sabato Jumamosi, siku ya kuabudu Mungu kwa mujibu wa Biblia.
Basi hiyo inakubalika. Hata Korani inasema Sabato ni Jumamosi. Wacha tuombe hata kabla mvua haijakuja, tumalizie tuondoke. Mungu wa mbinguni awabariki watu wa Moro. Asanteni kwa muda ambao tumekaa nanyi. Mumesikiliza ujumbe wa Mungu ambao unahitajika muusikilize, ndio Mungu aweze kuponya maradhi ambayo tuko nayo. Tunaomba. Baba na Mwenyezi Mungu wa mbinguni ambaye unatupenda upeo, jina lako litukuzwe, kwa sababu utaendelea kutulinda na vile vile umetulinda mpaka mahali tumefika. Wengi ambao wameishi katika ulimwengu huu wanaendelea kuona utukufu wako kwa sababu uko hai. Hatukuabudu kama masanamu mengine ambao wengine wanaabudu. Wewe tunakuabudu Mungu aliye hai ambaye unasikiliza waja wako. Tunapoendelea kuhubiri neno lako, tunaomba Bwana uendelee kutupa maarifa, utupe hekima inayotoka kwako, ili tuweze kunena yaliyotoka kwako kwa njia ya ufasaha. Wakaaji wa Moro wamesikiliza ujumbe wako, wamesikiliza ujumbe huu kwa makini sana, maana wana kiu ya neno lako. Tunaomba uwabariki, Roho wako Mtakatifu awaongoze, awaandame mahali popote wanapoenda, ili waendelee kuelewa ukweli wako na ukweli wako uweze kuwaweka huru. Viongozi ambao umewapea uongozi, ukawapea viti ambavyo wanatumika wakiwa watumishi wala sio miungu. Bwana, naomba uwanyenyekeze waweze kukutii wewe na kukuinua kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tunapoondoka tunaacha amani yako katika mji wa Moro iweze kutamalaki kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Shukrani, bye bye.